Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu.
Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, ninakusalimia tena kupitia jina la Bwana na Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Habari tena za siku za muda na wakati mwingine. Tunamshukuru Bwana ambaye ameendelea kututunza salama, na ninaamini na wewe pia ameendelea kututunza salama. Tunaendelea na mtiririko wa somo letu juu ya jina la Yesu Kristo. Na tukiwa tumejifunza juu ya asili ya Yesu Kristo, tuliangalia asili yake ni nini. Tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na tukajifunza nini maana ya kusema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwa njia ya kanisa, na tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Adamu, na tena tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu kwa ajili ya mataifa yote ulimwenguni. Na sasa tuanze tena kujifunza sehemu ya pili ya somo letu juu ya jina la Yesu Kristo. Hiyo sehemu inasema kazi za Yesu Kristo. Tunapoendelea kujifunza namna na jinsi ya kumfahamu Yesu Kristo, tutakapoenda kujifunza juu ya kazi zake, tutazidi kumfahamu Yesu Kristo. Na wakati mwingine hata kama ukitaka kumfahamu mtu, hata kama humfahamu jina, lakini ukifahamu kazi zake bado utakuwa umemfahamu kwa kiwango kikubwa sana huyo mtu. Ikatokea mtu akakuuliza, kuna mwalimu mmoja anakaa mtaa huu, au sasa yule mwalimu anakaa nyumba ile pale, utapatia. Lakini umeifahamu kazi kwamba huyu ni daktari, huyu ni polisi, huyu ni mwalimu, huyu sijui ni mtaalamu wa madini. Kazi. Kwa hiyo kazi zinamtambulisha mtu. Kazi. Huyu ni chokoraa, huyu ni teja, huyu ni kibaka. Kazi. Na ukisema hivi kuna kibaka mmoja anakaa hapa stendi, mara moja watu watamuelewa. Sio kwamba wanalijua jina au baba yake au mama yake, lakini kazi anayoifanya. Sasa nirudi kwamba tunajifunza, tunaendelea kujifunza juu ya jina la Yesu, na tunaingia sehemu ya pili ya somo letu ambalo linasema kazi za Yesu Kristo. Kazi za Yesu Kristo. Tunapoanza sasa somo letu, tujiweke mikononi mwa Bwana. Baba, tunakushukuru. Asante kwa upendo mkubwa na kwa neema uliyoifunua katika maisha yetu. Ni neema kubwa ambayo umeifunua kwa wanadamu wote ulimwenguni. Asante kwa sababu usingejifunua tusingekujua. Umejitambulisha kwetu kwa njia ya neno lile ambalo lilichukua mwili likakaa miongoni mwetu, miongoni mwa wanadamu, tukauona utukufu wako Bwana. Asante kwa upendo mkubwa, kwa namna ulivyomtafuta mwanadamu aliyekuwa amepotea dhambini na kuwa chini ya laana na hukumu ya mauti. Umetupa tena uzima wa milele, umetufanya tena kuwa watoto wako, na umetupa urithi pamoja na Kristo, urithi usioharibika, urithi wa uzima na ufalme wa milele. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, asante kwa maneno unayoyaleta na kuyafafanua, kwa maneno unayotupa akili na ufahamu namna ya kuelewa na kuyafanyia kazi. Maneno haya Bwana ukayajaze Roho, yakajae uzima, yakawe nuru gizani, yakatia uzima na afya kwa kila atakayekwenda kuyapokea. Yule aliyechoka yakamwinue tena, yule aliyekata tamaa akatiwe nguvu tena, yule ambaye anajiona hawezi na ajione kwamba ni hodari sasa. Neno lako likahudumie kila ambako Bwana unalituma na likafanye mapenzi yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, mimi naitwa mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba, ni mchungaji wa kanisa la Hosana Christian Center chini ya huduma ya International Gospel Outreach Ministries. Bwana ametupa neema, tunamtumikia Mungu, na hiyo ni huduma yetu ambayo inapeleka injili kwa mataifa mengine. Inaanzia Tanzania kwenda kupeleka injili mataifa mbalimbali. Kwa hiyo na njia mojawapo ambayo tunawafikia watu ni njia hii ya kuandaa masomo na kuyasambaza kwa kupitia mitandao pamoja na vyombo vya habari. Wale ambao tunafuatilia redio pia tunakuwa na kipindi kila Jumamosi saa 3 usiku katika redio Wapo. Redio Wapo, redio ambayo ina makao yake jijini Dar es Salaam, Tanzania, lakini inapatikana online na inafika maeneo mbalimbali. Saa 3 usiku Jumamosi tuna kipindi chetu pale kinaitwa Hosana Christian Publishers and Distributors. Kwa hiyo utapata pale mtiririko wa masomo yetu na matangazo na habari na taarifa mbalimbali. Endelea kusubscribe channel yetu ya HCPD na kushirikisha wengine na kuwakaribisha wengine na kuyafanyia kazi yale ambayo Roho wa Bwana atakuwa akisema na wewe. Tuendelee sasa juu ya kazi za Yesu Kristo. Somo letu ni mtiririko juu ya jina la Yesu, na tumejifunza juu ya asili ya Yesu. Sasa tunaanza kazi za Yesu. Tunapoanza kazi za Yesu Kristo, tuanze kazi mojawapo ambayo yani hiyo ni maarufu sana, wote tunaifahamu kwamba Yesu Kristo alihubiri habari njema kwa watu walio hai. Alihubiri habari njema kwa watu walio hai. Hiyo ni kazi mojawapo ambayo alifanya. Wakati anajitambulisha alisema kwamba ametumwa kuwatangazia mateka uhuru wao, ametumwa kuwafungua waliofungwa, ametumwa kuhubiri injili kwa wanyenyekevu, ametumwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hizo zote ni habari njema. Hayo maneno aliyokuwa anasema kwa mujibu wa Torati, Waisraeli walikuwa wanamuelewa. Ukisema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, wao walikuwa wanajua mara nyingi kuna miaka ambayo ilikuwa inaitwa mwaka wa Bwana. Mmoja wapo ni ule mwaka wa jubilei, mwaka wa maachilio ambao waliokuwa wamekopa wote wanasamehewa. Yaani hizo si habari njema. Ukute kwamba ulikopa, sasa ndio kuhani mkuu au kuhani anapiga ile pembe, anapiga baragumu kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mwaka wa maachilio. Waliokuwa watumwa wanatangaziwa uhuru wao, waliokuwa na madeni wanasamehewa. Yaani ni mwaka wa watu kufurahi. Sasa hiyo ndio Bwana Yesu anajitambulisha katika Luka sura ya 4 kwamba ile dhima yake amekuja kufanya nini, watu wamuelewe. Sasa moja hapo ya kazi aliyofanya ni Bwana Yesu alihubiri habari njema. Zote hizo ni habari njema. Bwana Yesu alipokuwa akitambulisha huduma yake katika sura ya 4 ya kitabu cha Luka mstari wa 14 hadi wa 21, tutarudia pale kusoma tuone alivyoitambulisha. Napenda sana ule utambulisho, yani anaelewa dhima, anaelewa maono na dhima. Wazungu wanasema vision and mission. Na alifanya kazi, hakutoka nje ya maono, hakutoka nje ya dhima yake. Katika Luka sura ya 4 mstari, tuanze mstari ule wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Tuishie tu hapo hapo. Unaona Bwana Yesu alipojitambulisha, na alikuwa tayari ameanza kuhubiri habari njema. Matendo makuu, ishara na ajabu zilikuwa zikidhihirika. Kwa kweli alikuwa anatangaza habari njema. Waliokuwa na vifungo vya mapepo walikuwa wanafunguliwa. Waliokuwa wagonjwa wameshindikana mikononi mwa matabibu walipokea uponyaji. Waliokuwa na huzuni walipokea amani tele. Yaani maneno yake wanasema yalijaa neema. Maneno yale anayosema wewe unayasikia unajisikia kuishi tena hata kama ulikuwa umekata tamaa. Bwana Yesu alihubiri habari njema kwa watu walio hai. Watu walio hai walisikia habari za Yesu. Japokuwa yeye kama yeye alianzia huduma yake pale katika ile taifa la Israeli, lakini kuanzia pale injili na habari njema ikaenea kwa kupitia wale wanafunzi alikuwa amewaandaa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo maneno haya ambayo Bwana Yesu aliyasema aliyanukuu kutoka Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ndiko ambako alikoyatoa huko. Na maneno haya yanatupa picha nzima ya makusudi ya Bwana Yesu kudhihirishwa duniani. Tunaposema kudhihirishwa, sio kwamba Bwana Yesu hakuwepo. Biblia katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Labda tusome pale ili ujue kwamba Bwana Yesu alikuwepo tangu milele. Maana Yesu Kristo tumejifunza kwamba ni neno la Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa nini mwana wa Mungu? Ni lile neno la Mungu ambalo lilitoka ndani ya Mungu likachukua mwili ndani ya tumbo la Mariamu, likazaliwa kama mtu, likakaa. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu ni neno la Mungu. Lakini anaitwa ni mwana wa Adamu kwa sababu alichukua mwili wa mtu. Mtu Adama, neno Adam kwa Kiebrania maana yake ni mtu aliyetokana na mavumbi haya. Sasa Bwana Yesu alichukua huu mwili wa mavumbi ndani ya tumbo la Mariamu. Ndio maana anajiita mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. Sasa katika Mwanzo sura ya kwanza nataka ujue kwamba Yesu alikuwepo tangu milele akiwa kama neno la Mungu. Na hata mbinguni Bwana Yesu anaitwa neno la Mungu. Ukisoma Ufunuo sura 19, wakati Yohana anamuona yule aliyepanda farasi anakuja na majeshi ya mbinguni, amevaa taji nyingi, ameandikwa jina lake Mfalme wa Falme na Bwana wa Mabwana, anasema na jina lake aitwa Neno la Mungu, Neno la Mungu. Sasa hebu tuangalie Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tayari tunaona Roho Mtakatifu anatamkwa hapo. Tatu, Mungu akasema. Tayari tunaona neno ameingia ndani. Kwa hiyo hapa tunaona nafsi tatu. Mungu anajidhihirisha kiutendaji katika nafsi tatu. Yuko Mungu, Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Mwana ambaye ni neno. Sasa nitaka turudi tu pale kwenye neno kwamba haya maneno ambayo Bwana Yesu amejitambulisha kwao, kwamba yeye ameleta habari njema. Alikuwapo pamoja na Mungu katika uumbaji kama neno, lakini alipokuja duniani akadhihirika katika mwili wa mtu. Sasa kusudi lake ilikuwa ni nini? Ni ili aweze kuleta habari njema kwa wanadamu. Aweze kuleta habari njema kwa wanadamu. Na kusudi kubwa ilikuwa ni kuhubiri habari njema za wokovu kwa watu wote. Vitabu vinne vya Injili, kitabu cha Mathayo, Marko, Yohana, Luka, pamoja na nyaraka za mitume, pamoja na hata kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, hata kitabu cha Matendo ya Mitume, vyote vinashuhudia kazi kubwa aliyoifanya Yesu Kristo ya kuwafikia watu wa makabila na jinsia na mataifa. Pamoja na kwamba injili yake ilianzia pale katika mipaka ya taifa la Israeli, lakini wako Wafoinike. Wafoinike hao ni watu wa Lebanon. Kuna watu wa Syria, kuna watu sijui wengine ambao wa Jordan waliofikiwa na injili ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba habari zake zilienea mpaka watu wakawa wanavuka ule mto Yordani, wanakuja wengine wanatoka kule Syria, wanashuka chini, wanamfuata, wanaomba uponyaji na walipona.
Kumbuka yule mama alimlazimisha sema naomba umponye mwanangu, akasema ah, bwana wewe, hiki chakula cha watoto siwezi kumpa kwa mbwa. Akasema hata mbwa anakulaga makombo. Alipata uponyaji. Kwa hiyo zile injili zinashuhudia. Pia Bwana Yesu aliwaagiza wanafunzi wake kupeleka habari njema kwa mataifa yote duniani, kwa sababu hiyo ndio moja wapo ya kazi ya Yesu Kristo. Na watu waliosikia injili ya Yesu Kristo walistaajabia mafundisho yake yaliyojaa neema na kweli. Yaani walikuwa wanashangaa, huyu anaongea kama yeye ndio mwenye mamlaka ya hayo maneno na anaongea. Ni yeye, maana yeye ndio neno la Mungu. Wakati neno la Mungu, Mungu anaongea na Musa, andika hivi na hivi, yale maneno ni Yesu, ni yeye. Na walistaajabu sana, kwa sababu alikuwa hafundishi kama Mafarisayo, kama sijui wale walimu wa sheria, alikuwa yuko tofauti kabisa. Kwa hiyo moja hapo ya kazi ni kwamba Bwana Yesu alihubiri injili kwa watu wote walio hai. Sasa yeye anasema kwamba nimekuja kuwahubiria maskini habari njema. Maskini ni nani? Neno maskini linatumika kueleza kama jina au kama sifa. Tukichukua neno maskini kama jina, tunamaanisha kuwa huyo mtu ni mhitaji au mwenye huzuni au mtu duni au mtu mwenye mapungufu. Tukichukua neno maskini kama sifa, tuna kuwa na maana kwamba huyo mtu hamiliki mali yoyote. Yaani kama jamani, yani mimi mwenyewe ni maskini, maana yake huyo ana sifa ya umaskini, hamiliki mali yoyote. Tunaposema mali ni kile kitu kinachoweza kuingiza, kutengeneza mali nyingine. Kwa hiyo huyu mtu hamiliki mali yoyote. Tofautisha maskini, anaweza kawa ana nguo, anakula. Nguo haitengenezi mali, chakula hakitengenezi mali. Mali ni kile kitu ambacho kinatengeneza mali nyingine, ni kitu ambacho ni mtaji. Kwa hiyo mtu kama hamiliki mtaji wowote, huyo mtu ni maskini. Hapo sasa tunasema kama sifa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nimekuja kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo hizi habari njema za wokovu kwa kila aliyelemewa na kuchoshwa na vifungo vya ibilisi, kwa kila ambaye ametumikishwa bila kupata faida yoyote. Unajua ibilisi anatumikisha watu wenye dhambi na bila faida. Mtu anapoingia kule anahisi kama kuna faida, kumbe lakini mwisho wa siku yeye ndio anempa faida ibilisi na yeye ndio anayeingia hasara. Bwana Yesu alitoa tangazo ambalo sijawahi kuliona kwa nabii yoyote. Kama wewe ukija kupata hiyo mahali utujulishe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na 29 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tangazo kama hili hata leo sisi watumishi wa Mungu ambao tunatangaza tangazo hili, tunatangaza kwa mgongo wa Yesu Kristo. Huwezi ukawaita ukatangaza. Hakuna serikali, hata serikali tajiri itaweka vigezo na masharti. Wanasema hii misaada ni ya wanawake, hii ni ya wazee kuanzia miaka 80, wanaosamehewa hospitalini kutibiwa bure, awe ni mzee, kama ni yatima aende na vyeti vya kufiwa. Umeona vigezo na masharti hivyo? Lakini Bwana Yesu hapa hajaweka kigezo. Wewe kama unasumbuka na kulemewa na mizigo na maisha, anakwambia njooni na mimi nitakupa raha. Amekupa uhakika kwamba nitakupa raha nafsini mwako. Na raha inayotoka nafsini ni raha inayodumu. Hii ya nje inaitwa, wazungu wanatofautisha kati ya joy, wanasema ni yani ni ile furaha ya muda tu ambayo imesababishwa na tukio fulani. Lile tukio likipita, furaha inapotea. Hii ambayo Bwana Yesu anasema ni ya kudumu. Anasema nitawapa raha. Sipati picha watu wanamwangalia kijana wa miaka kama 30 anatoa tangazo la kujiamini mbele ya wazee, wa mama, vijana, watoto, anasema yeyote mwenye mzigo njooni kwangu. Anasema yani mimi mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu nira ni laini, alafu nitawapa raha. Huu ulikuwa ni mwaliko wa ajabu sana. Mwaliko huu yani mimi naupenda mpaka leo mpaka kesho. Wenye kualika watu wenye matatizo mbalimbali bila kujali ukomo wa idadi, kwamba njooni watu 200,000, nachukua 200,000 wa mwanzo, nachukua bilioni 1. Amuna. Hili tangazo liko valid mpaka leo, mpaka kesho, wote bila ukomo wa miaka, idadi, Na Bwana Yesu ameleta habari njema. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, nakwambia Bwana Yesu ameleta habari njema. Hiyo ni habari njema, ichangamkie. Una mizigo gani? Acha kubeba mizigo hiyo, mpe Bwana Yesu, itakuua. Mpe mizigo hii. Ni watu mbalimbali hapa mna shuhuda. Ndugu zako wanakukimbia kwa sababu hawataki kubeba mizigo yako. Wanakupenda wanapokuona umekaa vizuri, wakihisi tu. Kuna mtu mmoja anasema kwamba angalia container, ile container litakuangukia. Maana yake yani wameshaona kwamba umekuwa mzigo, wanakukwepa. Lakini Bwana Yesu amekunjua mikono akwambia njoo kwangu, nitakupa raha bure. Atakupa raha. Kaleta habari njema. Kama kwenu hakupendi, Yesu Kristo anakupenda. Kama mtaani kwako hakupendi, kazini, sijui wapi, ambao unataka wakupende, maana wakati mwingine mtu mwingine anakonda, anang'ang'ana na watu wampende na watu wampende. Usikonde, Yesu Kristo anakupenda. Wewe nenda kwake, nenda na mizigo. Una fadhaa gani? Uwe wazi. Usiende kwa Bwana Yesu unajibadabana kwamba unajua nina shida kidogo tu. Una shida kidogo wapi? Wewe jimwage, sema nina shida. Wote waliomfuata Bwana Yesu, waliojimwaga, hao ndio walionufaika na huduma ya Bwana Yesu. Waliobaki na ustafu nini? Nitaendaje barabarani bwana? Wewe mpaka Zakayo anapanda juu ya mti. Zakayo alikuwa bosi mkubwa kwenye mamlaka ya ushuru katika dola ya Rumi. Akapata ile mbali, mimi nitapanda juu ya mti. Maana kaona hiki kikwazo gani? Ufupi nao sio shida, lakini kuna mti hapa. Tafuta njia yoyote umfikie Yesu. Ameshakupa mwaliko. Kama amekualika, changamkia huo mwaliko. Usikae na mizigo ikakuingiza mahali pabaya. Sasa nitoe nafasi hii. Wewe ambaye umelemewa na dhambi, wewe ambaye umelemewa na hukumu za dhambi, ulikuwa unafanya dhambi, ulifikiri kwamba labda dhambi hii ingekukwamua kimaisha, labda dhambi hii ingekuletea furaha na amani, umegundua sio. Labda nikifanya hivi labda itakuwa vile. Bado moyo wako umebeba fadhaa, ama umesalitiwa katika maisha. Uliyemwamini yeye ndo amekuwa wa kwanza kukusaliti wewe, wala sio wa kwanza, ila wote wenye akili hiyo mizigo wamemtisha Bwana Yesu. Yaani hiyo ndio akili yenyewe. Wewe ambaye huna baba unasema mimi ningekuwa na baba angenisomesha, ningekuwa na baba huku kazini wanakonionea ningempigia simu angenishauri. Nakwambia kuna watu wana mababa na mababa hawawasomeshi wala hawawashauri wala, yani ni baba jina. Kumbe tunaye Baba Yesu. Unajua Bwana Yesu alirudisha ubaba ambao Adamu aliupoteza. Tangu Adamu alipofanya dhambi katika bustani ya Eden, alipoteza nafasi ya ubaba. Aliacha kwa baba. Kumbuka sura ya 4 tunakuta watoto wa Adamu wanaenda kufanya ibada peke yao. Katika vitabu vyote vya Agano la Kale, kipindi cha nyuma kabla ya Torati, wababa ndio waliokuwa makuhani wa familia. Adamu ndiye alitakiwa apokee sadaka ya kila mtoto aiwasilishe mbele za Mungu. Adamu alichofanya ni kumfundisha kila mtoto, jamani, hii ndio madhabahu ya kifamilia, wewe unayechunga ukifanikiwa hapa, wewe unayelima ukifanikiwa hapa. Yeye hana habari. Watoto wameenda ibadani, wanajisimamia wenyewe, ni vijana hao, babao hajulikani yuko wapi, mamao. Watoto wanajenga roho ya wivu, chuki ibadani, sehemu ya ibada, mpaka Mungu anaingilia kati. Wewe Kaini nini bwana? Adamu hana habari mpaka Kaini anaua mdogo wake. Hatuoni hata kama Adamu alichukua hatua ya kumuuliza Kaini. Alijua kabisa kwamba Kaini amemuua Habili, hakumuuliza hata kumuuliza. Mungu ndio anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Adamu yupo. Ukisoma kuna vizazi vilipita bila ibada baada ya kifo cha Habili, mpaka anakuja kuzaliwa huku mtoto mwingine, sijui ni nani, sijui ni Enoshi, sijui ni nani. Biblia inasema kwamba watu wakaanza kulitia tena jina la Bwana, lakini Adamu alikuwa yuko hai. Aliacha nafasi ya ukuhani, aliacha nafasi ya ubaba. Yesu Kristo ameturudishia baba. Yohana 1:12 anasema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ametupa baba. Unajua huduma ya Elia inafanana na huduma ya Yohana Mbatizaji, kwamba Yohana Mbatizaji amekuja katika roho ya Elia ili arudishe mioyo ya wababa iwageukie wana, na mioyo ya wana iwageukie wababa. Kwa nini? Wababa ndio walioanza kutelekeza watoto. Kwa hiyo na watoto nao wakawa rebellious, wakawa ni waasi. Na wao wanakuwa hivyo hivyo, na yeye mtoto na yeye akioa na yeye anatelekeza. Kutelekeza, tunaposema kutelekeza ni kuacha nafasi ya ubaba, Ya kutunza na kulea na kulinda familia kwa upendo na maongozi kama Mungu anavyotaka. Kuwalisha watoto bila kuwasimamia na kutembea nao, yaani sasa tuna kwamba unafuga kuku wa kisasa. Mungu kwa kupitia huduma ya Yohana ili watu wampokee Yesu Kristo akaanza kuirejesha. Katika Malaki anasema atakapokuja Elia atarudisha mioyo ya baba iwarudie watoto na mioyo ya watoto irudie babao, ili nisipige nchi kwa laana. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaleta laana. Sasa Bwana Yesu ametupa baba. Ukimpokea Yesu unafanyika mwana wa Mungu. Mungu anakuwa baba yako, baba asiyebadilika, baba wa milele, baba wa amani, baba anayekupenda. Nakwambia hata kama wewe ni yatima, Mungu ataziba hilo pengo la uyatima. Mungu anakuwa ni utoshelevu wetu. Mungu anakuwa ni kila kitu, ni urithi wetu. Hebu nitoe nafasi hii, wewe ambaye unataka kumpa Yesu mizigo yako, fadhaa zako, matatizo yako, ili Bwana Yesu ayachukue yeye, alafu wewe akupe raha nafsini mwako. Nataka tuombe maneno haya. Wewe unachotakiwa ni kumpa Bwana Yesu maisha yako ili akuhudumie vizuri. Utubu dhambi zako, manake tubu manake ni kugeuka, acha mwenendo wako usiofaa, mgeukie Bwana Yesu na uwe ukubali kumtii awe mchungaji wako na kiongozi wako, atakupa raha nafsini mwako. Funika macho mahali ulipo, omba na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaitika wito wa mwaliko wako. Mimi ni mtu mwenye mizigo na fadhaa nyingi, nimefanya dhambi nyingi na maovu mengi, ninayo hukumu ya mauti katika maisha yangu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, kwa damu yako unipatanishe na Baba Mungu. Futa jina langu katika kitabu kile cha hukumu ya mauti, uniandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nakupa maisha yangu, nakupa na moyo wangu. Naomba uponye moyo wangu ulioumia, naomba uyaponye na kuyarekebisha maisha yangu. Naomba unipe mwanzo mpya na unifanye kwa kiumbe kipya na unichunge. Najiweka mikononi mwako katika jina lako Yesu nimeomba haya yote, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa HCPD Online TV, ukiwa umeomba na mimi maombi haya, naomba tuwasiliane. Namba yangu ya simu ni 0754 48 73 25. Tuwasiliane ili niweze nikupe maelekezo namna ya kukulia wokovu. Kama uko Dar es Salaam au siku yoyote unaweza ukaja Dar es Salaam, ni jiji ambalo liko Tanzania, Afrika Mashariki. Wewe njoo Mandela Road, pale kuna kituo cha Mwananchi. Ukifika pale eneo la Tabata Kisiwani, ni eneo la Tabata Mwananchi, lakini pia linatumika jina Tabata Kisiwani, geti la Emmanuel, kuna kanisa letu la Hosana Christian Center. Siku za Jumanne ni siku za darasa la kukulia wokovu na maombi ya kufunguliwa toka vifungo mbalimbali. Karibu sana, vipindi hivyo vitakujenga na kukukuza kiroho. Na huduma ya kufunguliwa kwa mtu aliyekombolewa ni huduma endelevu, kwa sababu tunaendelea kuwekwa huru na huru na huru kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatufanya tuwe huru kweli kweli. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika vipindi hivyo. Endelea kusubscribe channel yetu ya HCPD Online TV. Endelea kulike, endelea kushare, wakaribishe wengine, washirikishe wengine, lakini zaidi uwe mtendaji wa haya ambayo unayapata. Mungu akubariki sana. Ninakuaga mwalimu na mchungaji Mwagile Mwaijumba. Mungu akubariki. Amen.
Jina lako.